Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huku kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Kajala.
Okay.
Kajala Masanja bwana ameweza kuandika ujumbe hapa na inavyoonekana ni kwamba mdada huyu bado anaumizwa mpaka leo kwa jinsi ambavyo alimetendwa na HARMONIZE.
Kwa manake kwa hiyo inaonekana alikuwa anampenda sana.
Ameumizwa na HARMONIZE. Alikuwa anampenda.
Na huenda alifikia hatua akasema wewe ndo mwanaume wangu wa mwisho. Sitokuja tena kupenda. Hapa nimefunga. Unajua bora
Je, Mange Kimambi. Mbona Mange Kimambi alikuwa anasema kwamba alikuwa na
alikuwa na washikaji si nini.
masponsor manini?
Lakini si unajua yani unajua unaweza yupo na wale wa nje. Huwa unajua kuwa na mpenzi mwanamke anaanza kwambia hivi, sawa ninao lakini nakupenda wewe, nitaachana nao taratibu. Unajua zile. Unajua kuonaga? Kwa sisi ambao kidogo tushakutana changamoto za hivyo, anakuwa na washikaji zake akamwambia sasa mbona niumiza, mimi nakupenda alafu bwana inaonekana bado uko na mtu fulani. Anakuambia sawa wapo lakini nitaachana nao taratibu, mimi nakupenda. Kwa maana yake huenda pia alikuwa nao lakini anaachana nao taratibu.
Najua hiyo kauli bana, kama kuna wanaume wachache sana ambao hawajaipitia.
Ngoja pitia hiyo kwamba nitaachana naye taratibu.
Kwa sababu unajua sasa hivi kila mwanamke ni akupai.
Yeah.
Kila mwanamke ana mwanaume wake.
Ana mtu wake.
Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba ni kushindana tu, utamchomoaje pale kwake?
Yaani jinsi nani atakaye mzidi kete mwenzie.
Yani sasa hivi ni kunyang'anyana. Kwamba bwana mimi naenda kwa mwanamke fulani, lakini yule lazima atakuwa na mahusiano yake.
Yeah.
Kwa hiyo unaenda pale unajiandaa kwa ajili ya kwenda kumnyang'anya. Maana yake unaenda pale na uwezo ambao ni mkubwa zaidi kuliko wa yule ambaye yuko naye pale awali.
Sawa.
Kwa hiyo maana yake ndo sasa inatokea hiyo kwamba bwana mimi umenikuta na mtu lakini nimekuelewa, nina mtu wangu lakini nimekuelewa.
Okay. Yeah.
Na mnaanza kuishi. Baada hata ya mwezi mmoja unamuuliza vipi bwana kuhusiana na yule mtu sijui ni nini, mbona uniuliza?
Mbona una message nini?
Mbona unaona SMS? Akasema wewe si nilikwambia kabisa nina mtu wangu, nitaachana naye taratibu.
Sasa hajanikosea, nimwachieje sasa? Mtu hana kosa, hajanitukana. Bora kama amenitukana ingekuwa ni kisingizio.
Hapo wanawake walivyo wajanja wakamwambia hebu ashumu ingekuwa ni wewe.
Ungefanyeje? Mtu hajakukosea, hajakutukana. Kwa hiyo huenda HARMONIZE pia na Kajala. Kajala huenda sawa, huenda alikuwa naye lakini alikuwa amemuelewa mwamba sana, ndio kwa ameshafikia point kwamba sasa mimi nampenda sana HARMONIZE. Sasa inafanyeje sasa?
Sasa Kajala hapa bwana ameweza kuzungumzia kuhusiana na jinsi ambavyo ameumizwa au aliumizwa na Kajala na akaja na Kajala ameumizwa na HARMONIZE na akaja hapa akanukuu maneno ambayo alishagaambiwa na mamake kwamba mama said to me, kwamba mama alishazungumza kwangu kwamba mama alishawahi kuniambia kwamba ni bora zaidi ukawa moja kati ya mtu ambaye au kati ya watu hata mimi na moja kati ya mtu ukawa moja kati ya watu ambao huumizwa, moja kati ya watu ambao huumizwa, lakini si kuwa moja ya watu ambao wanaumiza wenzao.
HARMONIZE. Okay. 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 Sawa sawa.
Anasema mama alishawahi kuniambia ni bora kuumizwa mimi lakini si kuumiza mtu.
Kwa manake bora yeye aumize, aumizwe kuliko yeye kuumiza.
Bora yeye aumizwe kuliko yeye kuumiza. Kwa manake anasema kwamba anaogopa sana kumuumiza mtu, lakini kuna watu wengine kuumiza kwao ni kitu cha kawaida, kwamba HARMONIZE yeye huenda Kajala alikuwa anampenda kwa dhati, na huenda Kajala toka amezaliwa hajawahi kumwacha mtu akanungunika akamuumiza mtu.
Sasa mbona anaogopa sana. Okay. Kwa kawaida. Yeah. Kama hivyo.
Alikuwa mtu labda amempenda Kajala kwa dhati, lakini mwisho wa siku Kajala akaanza kubadilika, hicho kitu hajawahi.
Sasa hajawahi kukifanya.
Na anasema mama yake aishamwambia usiumize mtu, bora wewe uumizwe.
Bora wewe uumizwe. Kwa maana yake ukimuumiza mtu hujui atajisikiaje. Unaona? Kwa maana yake sasa ukiumizwa si ndio wewe unaumia zaidi sasa yani.
Si ndio?
Kwa maana yake anakubaliana na yale maumivu.
Ni bora yeye aumizwe kuliko kwenda kumuumiza mtu.
Kuliko kwenda kumuumiza.
Kwa hiyo yeye anaamini kwamba nitakapomuumiza mtu fulani nitakuwa nimetenda dhambi sana, dhambi kubwa sana.
Dhambi kubwa sana.
Lakini kuna watu ambao wao hawaogopi kawaida.
Yaani unaona tu kawaida yani. Unajua kuna wale yani ukuta mtoto wa watu kweli kakupenda, yani anamaanisha, lakini unachukua tu kwani shilingi ngapi, kawaida sana huyo, kwani itakuwaje?
Kawaida.
Yani mimi hata nitaka naachana naye tu sasa hivi, unaona. Kwa maana yake ni sana juzi aliandika ule ujumbe wa kwamba yani unapompenda mtu afu yeye akakuumiza. Alikuwa sio kunasemaje ujumbe wake? Kajala kuna ujumbe fulani aliandika kwamba sijui unampenda mtu Alafu yeye yani hajali ule upendo wako.
Waje Okay, kwamba unampenda mtu kwa moyo wako wote, lakini yeye anakuchukulia wewe ni dhaifu kwake.
Yeah. Wewe ni dhaifu kwake, yeah. Kwa maana yake yani kufuta huenda alimaanisha kwa Harmonize kusema yani mimi huyu hapa nimefika sasa. Harmonize akasema huyu hapa hawezi akachomoka kwangu kwa sababu ameshaonyesha udhaifu kwamba ananipenda sana. Kumbe yeye alikuwa anamaanisha kweli ni mapenzi tu ya dhati, kwa hiyo ukamchukulia kama ni dhaifu. Kwa hiyo hapa anakuambia kwamba mama alisha kuniambia kwamba nisije bora niumie mimi kuliko kumuumiza mwenzangu.
Bora niumizwe.
Ni bora yeye aumizwe kimapenzi, asalitiwe, afanyeje, lakini sasa mbona ni hatari sana.
Tayari sana.
Eh?
Tayari sana.
Lakini mama alikuwa na busara sana kwa sababu angemwambia kwamba na wewe ulipize. Ukishaumizwa na wewe lipiza.
Na sasa anza kila mwanaume atakaye kuja kwako
Basi. Mwache, muumize vibaya mno. Hapo inakuwa ni hatari sana. Hiyo inakuwa inauma mno. Kwa bora aise, yuko vizuri lakini kwa anajifunza.
uko vizuri. Au tunasema ni moja kati ya wanawake ambao wamefundwa.
Wamefundwa. Mama alikaa akasema mwanangu.
Kufundwa kwani maana yake ni kufundwa ni kupewa misingi.
Ya kuishi na watu.
Kuishi na watu.
Kuishi na watu kwenye ndoa, kuishi na watu tu marafiki, kuishi na watu majirani, kwa unaelekezwa nitakuishi hivi na hivi na hivi na hivi.
Yeah.
Mpenzi wako mfanye hiki na hiki na hiki.
Yeah.
Mpenzi wako mkarimu hivi, mfanye hiki na hiki. Kwa ndo maisha yenyewe aliyoambiwa na mamake. Kwa maana yake Kajala inaonekana bado maumivu ya moyoni.
No.
Ana maumivu makubwa sana.
Shaona?
Bado unajua mtu akiendelea, unajua hata Sala kwa alikuwa hizi za caption za hivi zilikuwa sio nyingi kama Kajala.
Ilikuwa
Yaani Kajala ndo kazidi. Sala ilikuwa ni wa mke wa ndoa, lakini aliandika kidogo mwanzoni mwanzoni, lakini akaja akapotezea kabisa. Lakini Kajala inaonekana bado maumivu yako moyoni. Sema da haamini yani, unajua. Unajua ni muda mfupi sana. Huenda pia yeye inawezekana ni mahusiano yake ya kwanza yamechukua muda mfupi sana wakaachana.
Alafu labda pia ni mahusiano yake ya kwanza ambayo yalikuwa yako mitandaoni sana.
Sana kuongelewa kila mtu nini kabisa. Huenda wale wengine wote
Kwamba labda hajawahi kuwa na mtu ambaye ana matashtiti kama Harmonize.
kama Harmonize. Hii ni ma surprise, mara Mlimani City, mara kwenye ubalozi CRDB, yani kila sehemu hapo twende, anamtambulisha mke wangu panda. Panda huyo hapa ni mke wangu jamani, mara MC Gabla si Grab Sigra ya Grabi akamwambia wewe utakuwa MC wangu kwenye harusi yangu.
Mwambie Mzee Grabi.
Kwa maana yake alikuwa ameshaanza kutangaza hadi vitu, sema watu washangilia pale, safi sana Unaona? Kwa maana yake unaona sasa yeye mwanamke alifanyia matashtiti mengi mengi mpaka akasema da, hapa nimeshapata mwanaume huyu kweli ndo mwanaume ambayo nilikuwa namtaka, ambaye yuko chap chap. Kwa sababu ukishamtangazia mwanamke ndoa huwa ni kitu ambacho waga ni ndo anachokitamani wanawake wengi. Sasa mnaweza kuwa ameshatangaza mpaka ma MC asema kwa maana yake swali liko fast hivi. Kwa mwamba aliamini nani, Kajala aliamini kwamba hapa kweli nimepata mwanaume, acha nimpende. Kumbe kumpenda yajayo yanafurahisha, ikawa ni hatari sana.
Kwa shida. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.